Unapowazuru Bwana usitupite, o kanisa lako haulisikie unapowazuru Bwana usitupite, o watoto wako utusikie unapowazuru usitupite, o wewe Yesu utusikie unapowazuru usitupite Bwana, o wewe Yesu utusikie unapowazuru usitupite Bwana. Mpendwa, weka kama hili ndilo ombi lako asubuhi ya leo, ya kwamba Yesu akusikilize, Yesu asikilize ombi lako, ya kwamba Yesu akakusikie unapomwita asubuhi ya leo, akaisikilize sauti yako. Unapomwitia haja zako Bwana, akazitazame siku ya leo. Unapomwita asubuhi ya leo, mwambie Yesu nisikize, Yesu nisikilize, jinsi ulivyomsikia yule kipofu alipokuita Yesu, ewe mwana wa Daudi, naomba unirehemu asubuhi ya leo. Call upon the name of the Lord. Ita jina la Bwana asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako mpendwa. Call upon the name of the Lord and he will hear you in the mighty name of the Lord Jesus. Biblia inasema ya kwamba uite jina la Bwana na litashuka kukuokoa. Ite jina la Bwana na litashuka kukutenda makubwa. Tafuta jina la Bwana na utalipata katika jina kuu la Yesu Kristo. Call upon the name of the Lord upon the churches of Kenya. Call upon the name of the Lord upon our children in the mighty name of the Lord Jesus. Anza wiki hii wanapoenda kufungua, Bwana ita jina lake katika mashule ambapo watoto watasomea katika jina kuu la Yesu Kristo. Call upon the name of the Lord in our houses in the mighty name of the Lord Jesus. Siku hizi maafa yanatokea kwa kina ndoa, wanauana wapendwa, wanauana waliooana, wanaua na watoto, wanaua na wazazi. Ita jina la Bwana in our marriages in the mighty name of the Lord Jesus. Ita jina la Bwana katika nchi yetu. Mambo ni mengi yanayotendeka, yanayosambaratisha amani ya nchi hii, yanayoweka amani ya nchi hii pembeni. Bwana, ita jina lake katika siku ya leo. Mwambie Bwana, twakuita kwa nchi yetu. We call on you because of our country, oh Lord. We see the destruction. Tunaona maneno yanayovunja moyo, yanayovunja sheria, yanayovunja amani, yanayoleta ufarakano katika nchi yetu. Tunaliita jina lako Baba, wewe uliyemtuliza bahari, njoo utulize bahari, njoo utulize dhoruba, njoo utulize misukasuko inayoonekana katika nchi yetu. In the mighty name of the Lord Jesus, we call upon your peace, we call upon your glory, we call upon your revelation, O Lord, ya kwamba tutaamua nchi yetu ni wapi itakapoelekea. Sisi wa Kristo ndio tumeitwa kuweka mwafaka wa nchi yetu siku ya leo. Wakati Solomoni alipotengeza hekalu, aliambiwa na jina la Bwana, Roho wa Bwana alishuka na akamwambia, chochote utakachoitisha ukiwa ndani ya nyumba hii basi nitakitimiza. We call upon the peace of this country. Hawa wanasiasa hawana nguvu ya kugovern what we shall do next. We have the power, we have the authority. Tunaliita jina la Bwana katika mipaka ya nchi yetu, in all the counties, in all the constituencies, in all the wards, oh Lord, and we proclaim the power of your Lord in the mighty name of the Lord Jesus, ya kwamba yeyote atakayesimama kinyume na nguvu za Bwana, Bwana utamnyamazisha, Bwana utamzima, Bwana utamtia wasiwasi asiweze kuendelea katika jina kuu la Yesu Kristo. This nation belongs to us. This nation belongs to our God in the mighty name of the Lord Jesus. Biblia inasema kubarikiwa ni lile taifa linalomfanya Mungu kuwa Bwana wao. We make you our Lord, we make you our Savior, we make you our leader, we make you our Redeemer in the mighty name of the Lord Jesus. Ya kwamba Bwana wewe ndiwe jemedari wetu, ya kwamba Bwana wewe ndiwe mlinzi wetu, wewe ndiwe utakayetuchunga Bwana. Umetuambia katika Zaburi 23, wewe ni mchungaji mwema, hatutaogopa lolote. Gongo lako na fimbo yako ndizo zitatufariji Bwana, hata tupitapo katika uvuli wa bonde la mauti Bwana hatutaogopa, because your power is with us, because your glory is with us. Ukasema katika kitabu cha Danieli 11 ya kwamba wale wamtumainio Bwana, who make God their Lord, they shall do exploit. We shall do exploit in our country, we shall do exploit in our places of work, we shall do exploit in our place of our living, in the mighty name of the Lord Jesus. Mahali tunaishi Bwana hatutavurugwa Bwana, tuta exploit neema yako, tuta exploit nguvu zako katika jina kuu la Yesu Kristo. Tutakuona mchana, tutakuona usiku, tutakuona kama tuko katika sehemu zile, na kama hatuko, utukufu wako utazidi kutanda katika jina kuu la Yesu Kristo. You are the glory of this country, you are the glory of our nation, you are the glory of your people in the mighty name of the Lord Jesus. Yeremia akasema wale wanaofurahia katika Bwana hao ndio watakaobarikiwa. The joy of our Lord, we shall be our strength in the mighty name of the Lord Jesus. The joy of you, Lord, it is our strength in the mighty name of the Lord Jesus. Haitakikani, hatutaki kujua ni yapi yatakayokuja kesho, bali wale wanaofurahia katika wewe wako na nguvu Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Ewe Bwana, tusikilize, sikiliza maombi ya watoto wako. Tuna mambo yaliyoko mbele Mfalme, na hatujui tutaenda namna gani. Kama Musa tunaomba, oh, that your presence may be with us. Neema yako ikatutangulie, nguvu yako ikatutangulie Bwana, uwepo wako ukatutangulie, neema yako ikaangaze katika jina kuu la Yesu Kristo. And those who call upon the name of the Lord shall be saved in the mighty name of the Lord Jesus. No strong tower itasimama mbele zetu, no battles itaandaliwa mbele zetu ituogofye. Hakuna adui watakaoweka njia zao ana mitego ili tukaanguke Bwana, bali neema yako itatuongoza, itatutegulia mitego, itatufanya kuwaona adui. Tutaendea njia ambayo adui zetu hawatatufuata katika jina kuu la Yesu Kristo. Maana wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe fahari yetu Bwana. You are our joy, you are our greatness in the mighty name of the Lord Jesus. Maana tumetambua ya kwamba hatutaweza bila uwepo wako, hatutaweza kuendelea Bwana bila uwepo wako katika jina kuu la Yesu Kristo. Ni mengi tuliyoyapanga Mfalme, ni mengi ambayo tumeyapanga kufanya kutoka leo kuendelea. Twahitaji neema zako Bwana, twahitaji nguvu zako Mfalme. Mipango yetu hakuna jambo inaweza kutimiza. Kupanga kwetu kuzuri hakuwezi kutimiza mambo yaliyoko mbele, bali wewe ndiwe unatimiza Bwana. Gideoni alijiandaa na jeshi zaidi ya 3,000 ili aende kupiga Midiani, lakini wewe Bwana ulimjia na neema yako ukamwambia hapana, punguza, hawa ni wengi sana, watajitwalia utukufu au utukufu hautarudi kwangu. Bwana, jitwalie utukufu kutoka kwetu, jitwalie utukufu kutoka mambo yaliyoko mbele, jitwalie utukufu kutoka vita vilivyoko mbele. Twaa utukufu wako Bwana kutokana na magonjwa yaliyoko mbele, maana wewe utashinda Bwana, wewe haushindwi Mfalme. Wengi tunapoangalia kwa macho ya mwili Bwana tunaona kushindwa, tunapotazama na kupanga kwa akili zetu Bwana tunaona kushindwa, lakini wewe Bwana haushindwi, wewe Bwana haushindwi katika jina kuu la Yesu Kristo.
Twahitaji neema yako, twahitaji nguvu zako. Let your power move with us, our Lord. Let your glory move with us this morning. Let your presence move with us, our Lord. In the mighty name of the Lord Jesus, we release our heart unto you. We release our spirit unto you. Tunaachilia na mioyo na miili yetu kwako Bwana, ukatutawale asubuhi ya leo, maana hatutaweza kwa uweza wetu. Pesa zetu ni bure mbele zako Bwana, elimu yetu si kitu Bwana mbele zako. Wewe ambaye umejawa na hekima, wewe umejawa na uelewa tele, wewe unayejua mambo ya miaka ijayo Bwana, sisi ni nani mbele zako? Tunajipangia mambo ya kufanya miaka ijayo, but we know whether we live to see tomorrow. Wewe ndiwe unajua Mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo, neemesha maono yetu, neemesha kazi zetu Bwana, neemesha Bwana, neemesha kila moyo katika jina kuu la Yesu Kristo. Ombi wangu yafike kwako, moyo uliobondeka hutodharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane na. Laiti tungelifanana na Bwana katika mawazo. Laiti tungelifanana na Bwana katika kutenda mambo. Laiti tungelifanana na Bwana katika kuwa na imani ya mambo yatakayokuja. Maana Bwana anatuambia katika kitabu cha Ephesians ya kwamba we have been blessed with every spiritual blessing. Tayari tushabarikiwa katika baraka zote ambazo tunazihitaji duniani. Laiti tungeliona kama Bwana, laiti tungefikiria kama Bwana, tuone ya kwamba ushindi tunaohitaji tayari tunao. Kidogo keyboard. In the book of Ephesians, Biblia inatuambia ya kwamba tumebarikiwa na baraka zote za kiroho tunazozihitaji. Bwana asifiwe. So we are already blessed. Lakini ni nini hufanya tusiingie katika ile baraka? Kama unakumbuka hadithi ya Hagai alipomchukua mwanawe na kutoroka Sara, alipofika kichakani kule jangwani, akaweka mtoto mbali asimuone akifa. Lakini kuna jambo Bwana alimuonyesha, eti fungua macho uone kisima cha maji. Bwana asifiwe. Ni sababu macho yetu ya undani hayajafunguka. Bwana asifiwe. Wasamaria walikuwa karibu kufa na njaa. Elisha akatokea wakati aliambiwa, walienda kwa mfalme kumwambia kwamba hata imefika kiwango cha wazazi kuanza kuwakula watoto wao. Elisha alipoinuka alisema, Rũciũ kĩroko, tomorrow morning, kilo 3 ya unga ule mzuri utatoka shekeli 1 katika lango la Samaria. Because their eyes were blinded. Hawakuwa wanaona kile Elisha anaona. Walimwambia hata Mungu akafungua malango yake ya mbinguni, madirisha, hilo jambo haliwezi fanyika. Lakini to their surprise, next morning lilifanyika. Sababu Elisha was through to see what God wanted him to see. Bwana asifiwe. Tumebarikiwa na baraka zote tunazozihitaji, lakini jinsi tunavyoona hatuoni kama Bwana, jinsi tunavyofikiria hatujaweka mafikiria yetu kulainika katika Bwana, jinsi tunavyotembea. Kumbuka Petro alipokaa katika kundi lililokuwa linamshika Yesu, waliokaa na wao walisema hata kutembea, hata tembea yako. Maana wakati Bwana anasema twende huku, wewe huenendi, miguu yako inakata nguvu sababu haijalainika katika neema ya Bwana. Bwana asifiwe. Nataka tufanye tu ombi kidogo this morning to tell the Lord ya kwamba akatulainishe na neema yake, jinsi angetaka tuone tukaone hivyo. Mahali hakuna vita tusione vita, maana vita vinaweza andaliwa, lakini Bwana anatuambia vita si vyetu.
Wakati aliona kupitia Yehoshafatu alimwambia hapa hatuhitaji mishale na mikuki na nini, tunahitaji kigosho. Bwana asifiwe. Because this is not time for battle in the spiritual realm. Bwana asifiwe. Vita viko kwa adui, si kwako. Bwana asifiwe. So mara nyingi vita vimekuja kwetu sisi, tumeinuka na fimbo na vitu na zana za vita, tumeinuka na vifaru, ili hali Bwana hakuwa anataka tupigane, maana hatukulainika na neema ya Bwana. Bwana asifiwe. So this morning ningetaka kila mmoja tukaombe Bwana atupe the alignment of our spiritual realm ikafanane na ya kwake. Kuna wakati Bwana anasema enenda, kama jinsi alivyomwambia Ibrahimu. Je, wewe umelainika na neema ya Bwana, utainuka kwenda? Wakati aliambia Gideoni, hawa ni wengi mno, wapunguze, wewe utakubali kuwapunguza? Wakati atakukanya kuingia vikao ambavyo vinakawa na wale walio wadhaifu na wasio wanyoofu wa mioyo, je, wewe utakubali kutoingia? Lakini tuinue mioyo yetu asubuhi ya leo, tuambie Bwana tunahitaji kulainika na neema yake, tunahitaji kulainika na nguvu zake. We need the alignment of our spirit in the mighty name of the Lord Jesus. Maana tumekuwa tukitenda kinyume na wewe Bwana, si kwa sababu tulipenda, bali hatujalainika kulingana na jinsi wewe ungetaka. Open your mouth and tell the Lord ya kwamba Bwana ukanipange katika mpango wako, ukaweke moyo wangu, roho yangu, akili zangu, macho yangu ya ndani, masikio yangu ya ndani, ili nikaweze kukusikia na kutembea pamoja nawe. Ndiposa wakati utakaponiita Bwana, mimi nitakusikia. Ndiposa wakati utanikanya Mfalme, mimi nitakusikia. Ndiposa wakati utaniinua, sitapandwa na kiburi Bwana, nitajua ni nafasi ingine umenipatia ya kukuserve in the mighty name of the Lord Jesus. Ndiposa wakati utanipeleka mahali sikuona kama panafaa, Bwana utanijulisha ni kipi kilichoko mbele. Ndiposa wakati utanipitisha njia jinsi ulivyowapitisha Waisraeli, hatutaenda kunungunika mbele Bwana, bali tujue njia uliotupitisha ni ya kufanya adui zetu wasitufuate nyuma, ni ya kumaliza kile kilichokuwa kinatumaliza. Asubuhi ya siku ya leo, pokea sifa na shukurani. Wewe Mwenyezi Mungu uliye na nguvu, uliye na uweza wa mambo yote, uliye na uzuri wote Bwana, uliyetubariki na kila baraka Mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo. Wazazi hawa juma hili wanahitaji school fees, juma hili wanahitaji kupeleka watoto wao shuleni, wengine hawana school fees. Mfalme, walainishe na neema yako, walainishe na nguvu zako, walainishe na utumishi wako Bwana, na watapokea kile ambacho umeachilia juu yao. Umetuambia kila mmoja ana baraka yake, kila mmoja ana uzito ulioweka juu yake Bwana. He has a thing that has to serve you in the mighty name of the Lord Jesus. Tulainishe tukakipate, tulainishe tukapate neema yako, tulainishe tukajue Bwana mahala ulipoachilia Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Kama yule mama ulivyomfungua macho, tufungue macho ya kiroho tukakione kisima cha maji, kama wale walioishi katika Samaria, jinsi ulivyonena kupitia Elisha. Bwana, tulainishe kama jinsi ulivyomlainisha wakati alipatwa na adui kule Dothani. Alimwambia Gehazi ya kwamba aache kusumbuka, maana wale walioko pande yake ni wengi kuliko wa pande ya adui. Gehazi hakuwa anaona, Gehazi hakuwa anatambua, lakini Bwana Elisha alipomuombea na amani yako ikamshukia, macho yako yakaona adui wamezingirwa na jeshi lingine lenye farasi wako wa moto. Bwana, twainua rehema yako Bwana, twainua nguvu zako Mfalme Bwana, twainua Bwana amani yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana, inuka katika jina kuu la Yesu Kristo. Inuka Mfalme asubuhi ya leo, inuka Bwana tukakuone, inuka Bwana tukakutambue katika jina kuu la Yesu Kristo. Kumbe magoti yetu Yameishiwa na nguvu sababu ya adui, lakini Bwana haukutaka tukapigane. Kumbe mioyo yetu imejawa na uoga sababu ya vita vilivyoko mbele. Bwana, ulitaka tukaliinue neno lako, tusizidi kupigana kama jinsi tunavyoona vita. Asante kwa rehema na wema wako, asante kwa nguvu na utukufu wako, asante kwa wema ulioachilia Bwana, asante kwa baraka ulizotubariki nazo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Twalishukuru jina lako Mfalme, tukijua wewe ndiwe Mungu wetu. Twakushukuru wewe Baba wetu, tukijua watupenda, ndiposa umeachilia vipawa mbele zetu, ndiposa umeachilia amani mbele yetu, ndiposa umeachilia Bwana usukani mbele yetu, ya kwamba Yesu ameuchukua. Hata mawimbi yajapo hatutaogopa, atayatuliza. Hata vita vijapo hatutaogopa, atamaliza. Bwana, hata njaa ijapo, mikate na samaki wachache watatosha, maana neema yako iko pamoja nasi. We only need to believe in the mighty name of the Lord Jesus. Thank you for your holiness. Thank you for your glory. Bwana, ni wewe uliyetuongoza kufika mahali hapa. Bwana, ni wewe uliyetufikisha umbali huu na umbali tunaohitaji kwenda. Wewe ndiwe utakayetuongoza katika jina kuu la Yesu Kristo. Let your Holy Spirit lead us. Let your glory shine before us. Waisraeli waliona jangwa, lakini kumbe jangwani Bwana haukuacha wakamalizwe na njaa. Uliwapa chakula kila asubuhi, mana kila asubuhi, new bread every morning, our Lord, katika jina kuu la Yesu Kristo. Mchana ulifanyika uvuli kwao, hawakuchomwa na jua, Bwana mwema. Usiku ulifanyika taa kwao, hawakutapatapa gizani, katika jina kuu la Yesu Kristo. It's you that we need this morning, our Father. Ni wewe tunahitaji nguvu zako, wewe usiyebadilika, wewe usiyelinganika na chochote, wewe usiyefananishwa na yeyote Bwana, wewe ambaye hufuati mawazo ya wanadamu kama jinsi sisi hufanya. Tuongoze Mfalme, hata nchi yetu Bwana na viongozi wake. Our leaders, it's before thee. Wape hekima yako Bwana, wape nguvu zako, wape uweza wako Mfalme wa kutambua majira na masaa Mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo. They are being provoked na mambo kidogo, wanainuka na kutoa cheche za maneno. Bwana, nyamazisha midomo yao, wafunze hekima yako. Give them your wisdom, understanding and knowledge, maana zinatokana kwako. Wakati wa Sunday tulisoma ya kwamba Daudi akaomba ya kwamba utakapomuinua mwanawe ili kujenga hekalu yako, utampa wisdom, knowledge and understanding. And actually that's what became of Solomon in the mighty name of the Lord Jesus. Tupe hekima ya kutambua ya kwamba wewe ndiwe nguvu yetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Tiga wa ri mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩria kanjĩra gatĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩria kanjĩra gatĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo Kũmenya ndĩ nawe
wĩ mũndũ wĩrĩri.
This is what we are saying, ya kwamba tumebarikiwa na hekima zote tunazohitaji. Wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa
iyũrĩte.
Atĩ nĩ wahũnirie Mwathani, wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ
kĩndũ kĩega
ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa
iyũrĩte hinya.
Atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya
ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri.
Amĩkuru yarika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre Ini njerũhĩria hinya, tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ.
kuo.
Yes, that is my word. At even if we go through the valley of darkness, even we go through the mountains, we go through drought, twende katika njaa, Mungu atusaidie kuzidi kuwa na imani ndani yake. Mikuru yarika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo. Renew my spirit.
Njerũhĩria hinya.
Lead me, our Lord. Tuĩka mũndũ. Help me, Lord, to be faithful unto you.
Na
Ndeithie gũkwĩhoka ona
kũrĩ nduma.
Na tuombe. Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo, wewe uliye mwamba wa imani yetu, wewe uliye nguvu ya mifupa yetu, wewe unayetia nguvu mawazo yetu tunapovamiwa na kuondolewa sehemu zetu, Bwana, wewe ndiwe unayeturegesha jinsi ulivyoregesha Israeli kupitia Nehemia katika jina kuu la Yesu Kristo, kupitia Joshua uliporudi na kuwapanda katika nchi yao. Bwana, wewe ndiye tutakayeamini asubuhi ya leo, maana masumbuko yamekuwa mengi na mioyo yetu imegeuzwa geuzwa, lakini imani yetu ikayumbishwa. Bwana, tunaomba asubuhi ya leo utupande upya katika neema yako, utupande upya katika nguvu zako, upande imani yetu upya Mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo. Umetuambia ya kwamba umetubariki na kila baraka tunayoihitaji katika maisha haya, bali sisi hatukai kama watu waliobarikiwa. Manunguniko ni mengi kila kuchao, manunguniko ni mengi jioni, manunguniko tunaamka usiku na kushtushwa na ndoto mbaya. Bali Bwana, umeachilia neema ya ushindi kwetu, umeachilia nguvu kwetu, umeachilia taa ambayo inaangaza mbele yetu.
Bali sisi hatuoni mwanga wowote. Tunahitaji uwepo wa Roho wako Bwana, akayafungue masikio yetu tukasikie maneno yako, akayafungue macho yetu tukaone rehema na matendo yako, akayafungue Bwana mawazo yetu yakakuwaze wewe uliye mwamba wa imani yetu. Thank you for the spirit of your Lord, because it is here to guide us from this day. Bwana, I bind these people with your spirit, na wafunganisha na neema ya Roho yako, ya kwamba utawaangazia Bwana wawapo gizani, wawapo katika mabonde ya uvuli wa kifo. Bwana wewe utawainua, watakumbuka in their spirit that you are their Lord, you are their staff and you are guiding them every day, ya kwamba utawalisha mahala pa majani mabichi, mahala penye maji ya utulivu, katika jina kuu la Yesu Kristo. Guide us each and every morning. Hausihitaji Bwana, hatuhitaji kila mmoja akajiongoze. Kabla miguu yetu haijaanza safari Bwana, chukua ushukani, tuongoze Mfalme, tuneemeshe, na hakika tutafika jinsi upendavyo. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Kama jinsi tukizidi kusimama as we prepare ourselves kuingia kwa praise,